Uchaguzi bobela mayo CCM toje tugitulile.
Na eyo yatugusha ango nisanati nisanati nama ango CCM wa CCM CCM na eyo yatugusha.
Amini. Nyamasale kulikuwa na changamoto nyingi sana. Mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, Nyamasale wananchi hawa kazi yao kubwa tunategemea kilimo, kilimo cha chakula, cha biashara. Lakini mheshimiwa mbunge, kulikuwa na tatizo la ndege. Niliwaambia nichagueni ili tatizo tutalimaliza. Mnyororo wetu mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji na mheshimiwa diwani, tuliamua kumaliza tatizo hili, lilikuwa ni sugu, sasa hivi hili tatizo halipo. Lakini nataka niwahakikishie, kama ikitokea kuna ndege, toeni taarifa kwa wenyeviti wa vitongoji, mwenyekiti wa serikali, kwa diwani, tatizo hili tunamaliza na mheshimiwa Tabasamu, ndege watakuwa haipo. Lakini mheshimiwa mbunge, changamoto iliyopo, tuna zahanati tumeijenga na wananchi, kwa nguvu za wananchi. Zahanati ile mpaka sasa hivi iko kwenye lenta. Tunaomba sasa utapoenda pale mjengoni, tunaomba upambane ili tupate bajeti ili zahanati yetu iweze kuwezeka.
Naelewa vizuri. Mchango mzuri utakao kuwepo hapa na mimi Tabasamu nitakuwa nimechanga. Tunakubaliana hilo?
Ndio.
Kwa kuwa na mimi nachanga kwenye zahanati yenu. Nachanga kama raia, sijui mnanielewa vizuri.
Sawa.
Alafu nitakuja kuchanga kama mbunge kwenye mfuko wa jimbo. Lakini zahanati itakuwepo Nyamasale. Nguvu yenu mlioifikisha hapo, jipigeni makofi, hongereni sana. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwenye maeneo ambayo Chama cha Mapinduzi kinachaguliwa kwa kura nyingi, huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kazi yake kubwa kuhakikisha pale maendeleo yanakwenda bila kusita, bila shaka ya aina yoyote. Jiandaeni kwa maendeleo. Maji yatakuja ya bomba kutoka Busisi kuja hapa, hayawezi kunishinda maji ya kilomita 3. Nitakuwa sina sifa ya kuwa mbunge, na siku nyingine nikija hapa nisichaguliwe kabisa. Mwenyekiti, siku nikija hapa kuomba kura kama maji hapa hayapo kilomita 3, ukiitisha mkutano wananchi nawaambia msije. Sijui mnanielewa vizuri. Hebu nyosheni mkono ambao kwamba nikija hakuna maji nisije hapa, mkitangaziwa msije. Sijui mnanielewa vizuri. Wewe mkataba mwanaelewa. Yaani kama hakuna maji Tabasamu aende kabisa na maji. Weka mkono hivi.
Sawa.
Kama maji hayata kuwepo Nyamasale, Tabasamu aende
kwao.
Na zahanati Tabasamu akishindwa kuimalizia ilipofikia aende na nini?
Kwao.
Madarasa haya yaliyomaliziwa hapa, Tabasamu asipoyamalizia
kwao.
CCM oye! Wangapi mtamchagua Mheshimiwa John Pombe Magufuli? Hizi ndio kura nazitaka za uhakika hizi. Sasa wangapi mtanichagua nizione kura sasa kwanza huku kwa wazee? Hiki koro na nyinyi nizione kura vizuri. Asanteni sana jamani. Muda sio rafiki na kwenda kwenye kikao kingine. Asanteni sana. Mambo mengine tutakuja tuzungumze siku nyingine. Labda kuna mtu ana jambo moja tu la ziada la kunikumbusha ambacho sijasema hapo.
CCM oye! Wangapi watampa kura tarehe 28?
Umeme. Haya ni madogo madogo haya. Ile nao
haya baba watindaga mwenyekiti, naomba uairishe.
Eti mwenyekiti ananiambia umeme. Umeme ule na mbunge kifaru hangi ule boja umeme. Bebe na eneo mido mido.
Na mpe kura zote za ndio George Mwanamaria ili aweze kumsaidia pale halmashauri kuweza kuleta maendeleo kata ya Nyampande. Lakini tunao wagombea hawa wanazo sifa. Hamisi Tabasamu Magao ni mtu ambaye anaaminika, ni mtu ambaye ni jasiri, ni mtu ambaye amejiandaa kuja.
Kuwatumikia Wanasengerema. CCM oye! Ndugu zangu,
Yaani kuna mtu anaweza kawa na wadai shilingi 28,000 au wakandarasi, akisikia wanataka kunyang'anywa kazi, naye anaweza kaingia kwenye mapambano kuhakikisha Tabasamu asiwe mbunge ili hawa jamaa wasinyang'anywe kazi, akapoteza 28,000. Kwa hiyo hiyo 28,000 wananyang'anywa kazi, nitakuja nikulipe mimi mbunge, lakini kazi wanyang'anywe. Naomba nirudie tena, hebu mikono, wangapi wanaotaka Nyampande huyu mkandarasi ambaye amepewa hii kazi ya kutoa maji Sengerema Tabaruka Nyampande anyang'anywe kazi baada ya Tabasamu kuwa mbunge? Hebu nione hiyo mikono kwanza. Na huku nyuma, safi sana. Hawa watu, yani hizi ni tabia mbaya za kinafiki. Wameanza kujenga magati kama maji yanatoka kesho. Hii ni hatari sana namna hii. Ukichezea maisha ya watu kwa namna hii, yaani kandarasi mzuri duniani wa uhakika ni kinyozi tu, kwa sababu akianza kazi ya kukunyoa mashine, yani umeme ukikatika anawasha jenereta. Ukitoka pale kandarasi kazi yake anakuwa ameshamaliza. Kwanza nashangaa sijui kwa nini wanaitwa saluni. Wao walikuwa wanatakiwa waandikwe tu makandarasi wa uhakika waaminifu ni vinyozi, kwa sababu ukiingia kazi na nyinyi kuhusiana na masuala ya biashara, makundi ya kijamii haya, hao mama zetu, mama ntilia hapo, wafanya biashara wote hao wamo katika vipaumbele vyangu. Wazee wangu, kuna masuala ya utamaduni, tuna masuala mengi mno mazuri ya kuzungumza hapa. Natakiwa kwenye kikao kingine, naombeni ruksa yenu. Lakini wangapi mtamchagua Mheshimiwa John Pombe Magufuli? Nione mikono yenu. Nashukuru sana. Wangapi mtanichagua na mimi kuwa mbunge wa jimbo hili? Nashukuru sana. Mzee anasema yani mimi na familia yangu, yani kura yako unayo. Mpigeni makofi huyu mzee. Safi sana mzee wangu, nashukuru sana namna hiyo. Wangapi mtamchagua Mheshimiwa George Mwanamalia? Kuna watu wanasema oh, Tabasamu alimtuma mgombea wa udiwani wa Chadema aje aombe kura hapa. Chadema mimi sikuacha mtu kule. Wale makamanda, mimi ni comrade. Mwanamalia comrade. Sasa ukamanda huu tayari nilishauacha huko. Ya ndena miaka hii itatu nate kamando nene nali comrade. Na apandile cheo. Nchi wa Nyampande ni barabara inayotokea hapa Nyampande chini hapo hapo kwenye kona inakwenda Kahumulo. Hii barabara tutaitengeneza na mawe yaliyoko njiani hayo wala hayahitaji hata hela ya serikali. Mimi sikandarasi ya ujenzi naleta nyundo na jamaa moja tu, likiingia hapo asubuhi, jioni hayo mawe hayapo. CCM oye! Wananchi, swala la elimu ya sekondari, Mheshimiwa George Mwanamalia amezungumzia habari ya sekondari. Hii sekondari ni sekondari ya kimkakati, ni kwamba tunataka tupunguze. Alinisikia sehemu fulani nazungumzia habari hii, ni kwamba tunahitaji tuwe na shule za advance kwenye halmashauri yetu, lakini shule hizo za advance lazima zianze kufanyiwa mpango wa haraka kuwa na mabweni.
Mbuzi yakinifu ili angalau barabara yetu iweze kufika pale. Hii vumbi tuachane nayo kwa muda. Na hiki unafahamu ni chuo cha IRAPS ambacho kiko kwenye ile eneo, lakini ni viwanja vya kweli. Najua kwa kuwa wewe ni msikivu unafikiria kila kinachoongelewa na watu wa mission. Tunatambua inawezekana ukafanya ukarabati ili kiendelee kuwa bora hiki chuo cha IRAPS kupitia Bujora. Hii ni taasisi ambayo ni taasisi ya historia katika jimbo letu la Sengerema. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuipuuza wala kuipuuzia katika hali ya kawaida. Mbungai oye! Jamani, kulingana na kwamba muda hautoshi, ninaombeni kura kwa mafiga matatu. Lakini mimi mara nyingi napenda kutumia Utatu Mtakatifu. Nikisema Magufuli mnasema vema, nikisema Tabasamu vema, Mbungai vema. Magufuli!
Mbunjai. Asanteni wananchi wa misheni, tunatambua nguvu yenu, tunatambua uwepo wenu.
Kwenye mzunguko wangu huu, hii ni kampeni ya design yake katika jimbo la Sengerema. Hii ni kampeni nafanya Tabasamu na kwenda kupiga mikutano, lakini nakwenda kuangalia matatizo yaliyoko kwenye eneo husika. Ni uwakilishi wa tofauti sana katika hili jimbo. Nataka nijue matatizo, nataka nijue wananchi wanataka nini, nataka nijue kitu gani kinachosababisha tunashindwa Sengerema kutoka. Nataka kujua wapi nianzie Tabasamu ili niweze kwenda sambamba na sehemu nyingine watu wanakokwenda kuendelea. Watu wameendelea. Ukienda Manyoni iliyopata kuwa wilaya sawa na Sengerema, leo wenzetu wa Manyoni wako mbali kupita kiasi. Ukienda Magu waliopata mwezi mmoja kuwa na wao wanapata wilaya 1975, na wao leo Magu wametuacha kwa kitambo kirefu sana. Ukienda kuiangalia Bariadi unakuta leo wenzetu Bariadi ni mkoa. Ukienda kuangalia Igunga leo unafumba macho wakati unapita Igunga tuliopata nao wilaya. Ukienda kuiangalia Kasulu leo unaogopa hii ndio Kasulu. Leo tunakuja kuzidiwa hata na Chato iliyopata wilaya ina miaka 12 sasa hivi. Tunakuja kuzidiwa sisi na Ushirombo iliyopata kuwa wilaya leo Ushirombo ina miaka 13. Leo tunakwenda kuzidiwa na Buchosa. Buchosa leo inajengewa gorofa leo ya halmashauri ya wilaya, imetoka kwenye ubavu wa Sengerema. Tabasamu we. Tabasamu we. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Naona muda unachelewa. Wangapi mtanipa kura mimi Tabasamu nionyeshe maajabu kwenye hii wilaya hii? Leo hata Buchosa inapata hospitali ya gorofa. Buchosa inapata jengo la halmashauri ya wilaya la gorofa. Mungu we. Haya bwana, lakini ninachotaka kuambia hawa wanaosema Tabasamu anawatisha, wanajitisha wenyewe kwa yale walioyafanya kabla Tabasamu hajafikiria kugombea ubunge. Sasa sala zao zote jina la Tabasamu lisirudi. Siku jina la Tabasamu linarudi, vigelegele vinapigwa na maoni yapigwa stendi. Wanauliza kuna Simba imeshinda goli ngapi? Wanaambia sio Simba, ni mwenye mji karudishwa mjini. CCM oye! Haki ya Mungu, haya mambo haya zetu. Hawa Roman Catholic sio wa kukoswa mochwari ya kisasa. Hawa wameshasaidia, wamechoka. Leo maiti inakufa hapa inapelekwa Geita. Wewe unafikiri hawa wanashindwa kufanya jambo hilo? Hawa Waholanzi waliojenga hii hospitali, familia yao na ukoo wao bado unaendelea. Nilikaribishwa hapa kwenye Jubilee hapa ya miaka 70, sio miaka 80, miaka 60. Nilikaribishwa hapo nikaonyeshwa wenye hospitali hawa hapa, tena naonyeshwa wajukuu wamekuja hapa kuona hospitali yao walioitoa sadaka kwa Roman Catholic. Wamekuwa wazee, wanasikitika kuona inang'ang'aniwa. Sasa ifikie mahala watu warudishiwe haki yao. Mimi ni miongoni mwao ambao nakwenda kuomba bunge, rudisheni hospitali hiyo haraka ili tukajitegemee. Haya maneno gani haya?
Butiku Studio.
Himageuzi nyamkagikaya bazembe kadodo dakaga.
Mageuzi nyamkagikaya epulaga mdoshi bona.
E Tanzania ya mwa Magufuli eikuru kadole shosha.